Yes, ujambo mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Naam kabisa kama ulivyo. Naam, sisi 5 Yetu Media kazi yetu ni kukupa habari mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nenda hapo walipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Nawe moja kwa moja utakuwa sehemu sahihi ya kuweza kupata habari kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ambayo inagonga headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ni pamoja na taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho mpaka sasa mwenyekiti wake ni Freeman Mbowe, ambapo chama kinaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi ambao wataweza kusukuma gurudumu la kisiasa kuelekea pia katika uchaguzi wa mwaka 2025, ambapo makamu mwenyekiti wa chama hicho Alpha Tundu Lissu ameonyesha nia thabiti ya kuweza kuchukua nafasi ya kuweza kugombea uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa upande mwingine, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kuonyesha siasa safi kwa vipindi vigumu na vipindi ambavyo huenda vilikuwa rahisi kwao mara baada ya misukosuko pamoja na mafanikio ambayo waliweza kuyapata tokea mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipoweza kuanzishwa hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 1992 na ukianza kufanya kazi mnamo mwaka 1995, ambapo tuliweza kushuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikianza kampeni zake safi kwa kuweza kujikusanyia viongozi mbalimbali ambao waliweza kupeperusha na kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sekta tofauti tofauti. Tukishuhudia sekta ya wenyekiti wa serikali za mitaa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kuchukua nafasi hizo kwa miaka kadha wa kadha, tofauti tu na ule mwaka wa 2020 kuelekea 2025, lakini 2025 tumeweza kushuhudia, 2024 tumeweza kushuhudia wenye viti wengi wakitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mageuzi makubwa ya kisiasa ndiyo ambayo yanakipa kiburi chama hicho kuonekana ni chama chenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania kutokana na maendeleo makubwa ambayo wamekuwa wakiendelea kuyafanya, kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo pia yanazidi kuchukua taswira mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema basi kimezidi kuonyesha siasa ambayo inafaa kuigwa na vyama vingine ambavyo vinapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo chama kitaingia mzigoni kumsaka mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho, ambapo kwa upande wa Tanzania bara pamoja na visiwani jambo litakuwa ni moja, lakini likisubiriwa kwa hamu ni kuona je, ama ni Alpha Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho au mheshimiwa ambaye anajulikana kwa jina la Freeman Mbowe ataweza kuchukua nafasi hiyo ya kukiongoza chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mambo ni mengi, muda ni mchache, tuna mengi ya kuweza kukujuza, lakini sasa kumeonekana tofauti mkali kati ya Alpha Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe katika kuhakikisha kila mmoja anachukua jukwaa lake kikamilifu katika kufanikisha yale yaliyokuwa mazuri ndani ya chama hicho, huku Alpha Tundu Lissu akiendelea kumponda Freeman Mbowe kwa kuongoza miaka 20 na hakuna kipi ambacho hatakileta ndani ya chama hicho na ndani ya serikali katika ushindani wa kuendelea kufanya vizuri ili wananchi waendelee kupata maendeleo. Kila mmoja amekuwa akimshutumu mwenzake kwa hili na lile kwa ajili ya kuhakikisha tu chama hicho kinazidi kudhoofika kwa namna moja au namna nyingine. Kufuatia mambo mbalimbali na mivurugano mbalimbali ya kisiasa ambayo inazidi kuendelea kwenye majukwaa mbalimbali, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kutoa hotuba zake ambazo wanaamini kwamba chama hicho kitazidi kuwa mstari wa mbele. Kila media chama imekuwa high base upande wowote, upande wa Alpha Tundu Lissu pamoja na wajumbe wengine, upande wa mwenyekiti wa chama hicho pamoja na wajumbe wengine. Siasa safi ambayo inazidi kuonyeshwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi tusubiri uchaguzi ambao utakuwa ni wa amani na utulivu. Hii ni 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment.